Moana wifi yangu, mimi nasema nakushukuru sana kwa sababu leo umetutoa kimasomaso. Hebu tizama wale wawekezaji namna walivyokuwa wanatizama, tabasamu lililoliweka katika nyuso zao. Wamekubali kuweza kutupatia tenda nzima, sisi ndo tuweze kuzifanya, na wamekubali katika swala la viwanja na kujenga apartment kuweza kupangisha. Moana, kama si wewe sijui kama ningeweza kuipata hii tenda, kwa sababu yule msichana mwenye mdomo mrefu hakuna kitu chochote ambacho amekifanya pale mbele. Jamani, wifi yangu, mimi nimefurahi tena, nimefurahi sana. Unajua, nilipokuwa naandika hiyo hotuba, hiyo ripoti, eti hotuba, nakwambia tena, nilikuwa nawaza vitu gani vinaweza kutuingizia pesa, kwa sababu mimi wifi yangu akili yangu imekaa katika kuingiza pesa, kuleta pesa, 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 pesa. Wifi yangu, mimi niseme tu, mimi nashukuru nimefanya vizuri, nashukuru wifi yangu. Tuingize hayo mapesa na sisi tupate pesa za zaidi. Ni kweli kabisa Moana, leo nataka nikutoe auti jamani, tuende tukafurahie kwa namna ambavyo ulivyonifuta machozi nilipomuona. Jamani, yule mwenzako kitu alichokuwa anakizungumza pale, nilitumbukiwa na nyongo, baridi ilinipata, niliingiwa na woga, nikajiuliza ni watu wa namna gani wapo katika kampuni yangu. Unaweza kuamini kwamba uko na watu, kumbe hao watu walishaondoka kitambo. Ndicho kilichonipata kwa yule mwenzio. Wifi yangu, mi niseme nakushukuru sana, nakushukuru wifi yangu, wala usijali. Hawa wote mimi nitawafundisha namna gani ya kufanya kazi. Si wanajua tu wamekuja hapa, wamekuja kuanza kunipiga mimi vita. Mi nitawafundisha namna gani ya kuweza kufanya kazi. Wifi, wala hata wasikubabaishe hawa, mbona wote watajikuta wanafanya kazi. Mi nawajua kazi yao kubwa ni majungu, umbea, kukaa na kumwangalia ni mtu gani ambaye anapendelewa badala ya kufanya kazi. Kwa hiyo usijali wifi, mi nitawanogesha hawa, nitawapelekesha hawa, wataelewa tu. Nafurahi kusikia hivyo Moana, kwa kweli unakuwa nilivyokuleta na sasa hivi ni tofauti, lakini pia hujakubali ofa yangu eh? Umekubaliana nami ama? Ah, wifi yangu jamani, nawezaje kukataa ofa? Nakataa kutolewa na mtu mkubwa kama wewe? Ah, nikale kwenye mahoteli makubwa jamani, nyongo yenyewe itikisike, nyongo yenyewe irukeruke, ione kana kweli mambo yamekuwa mazuri. Yaani ni vitu gani vile ulivyoongea jamani? Mimi nawezaje hata kukutetea? Ama kweli ulisimama pale mbele na kuongea kitu kile? Unajua ni kwa kiasi gani Pati amekasirika? Nilijua wewe ndo utanitoa kimasomaso na huyu Moana atatutia aibu. Mbona umeenda kufanya vitu ambavyo sivyo? Nilikupa pointi za msingi kabisa za kwenda kule na kwenda kujielezea. Hebu niambie, hadi umeona aibu mwenyewe umekuja kujificha chooni. Ni nini hiki lakini? Hivi jamani, unanilaumuje? Unajua mimi nilienda pale kwa lengo la kuelezea zile pointi alizozitoa Moana, lakini nilishangaa kila kitu kilipotea, na kila karatasi niliyokuwa naiangalia niliona nyeupe, haikuwa na kitu chochote. Nilijitahidi kuandika, nakwambia tena, yule msichana ni mshirikina, haiwezekani. Amenipitisha katika jaribu ambalo sijui nikwambie nini Neta. Nashangaa hata unanilaumu kwa sababu gani? Mi mwenyewe sijui nimepatwa na nini. Nadhani kama ingekuwa hicho unachokizungumza kingekuwa ni kweli, Moana angesha tuloga tokea mwanzoni, lakini hii ulipanga tu na kujua vizuri Zubeda, ulitaka kumkwamisha Pati, lakini hebu angalia, umeniletea aibu mpaka mimi nawezaje kukutetea? Chochote kinachotokea wanaona wewe ni makosa, una makosa, huna chochote unachokifanya katika hii kampuni. Pati mwenyewe anakushangaa ni kwa muda gani umekaa katika hii kampuni, lakini vitu ulivyoenda kuzungumza haviendani na wewe. Ina maana nitafukuzwa kazi? Neta, rafiki yangu, nipiganishe nisiweze kufukuzwa kazi. Nitaenda wapi nitakapofukuzwa kazi? Hii ndo kazi pekee ninayoitegemea. Usione nailetea kiburi, lakini sina mahali pengine popote pa kuweza kwenda. Neta, tafadhali. Niligafirika tu pale. Unajua nilikuwa nimeachika, mawazo yakaniingia katika ubongo na nilijikuta pale, yani namkumbuka Jordan badala ya kazi. Unaona sasa mambo yako, unaona upuuzi wako. Yaani ulikuwa unamkumbuka Jordan katika kazi, wewe hauko serious kabisa. Hivi Rashida, unachonitafuta ni kitu gani? Si tumeshakubaliana kwamba huku sitaki kukuona? Kwa hiyo Umeamua kuninyang'anya mume, si ndio? Na ukaamua kuchukua kila kitu katika maisha yangu. Hata kale kajumba kabovu ulikokuwa umekalipia, umesitisha kuweza kukalipia. Unategemea mimi nitapata wapi pesa? Baada ya kukuleta mjini, umeyaona mataa na umejua taa nyekundu inamaanisha nini, taa ya bluu inamaanisha nini. Sasa hivi umeamua kuniacha kwenye hayo mataa, eh? Si ndio? Unajiona kama wewe ni mwamba, kwamba umefika sana, umependwa kuliko wanawake wote wanavyopendwa duniani.
Unapenda kujiona kama vile mtu anayeonewa, eh? Sio wewe uliniwekea sumu? Ulitegemea nikae na wewe muuaji? Rashida, najua sasa hivi wewe unaweza kujihudumia mwenyewe. Kama ningekufa, nani ambaye angelipia hiyo kodi? Nenda katafute kazi, wewe sio mzee. Wala sio kwamba hauwezi kufanya kazi. Unaweza kufanya kazi. Nenda katafute kazi dadangu. Usinipigie kelele ya kila wakati kwamba umenileta mjini. Kunileta mjini isiwe sababu ya kuanza kutaka kujua maisha yangu yanaendaje.
Wewe unajikuta kama nani wewe, peremende mdogo mwenye kichwa kibaya kama vile kichwa cha fenesi, kichwa kimekaa kama vile chapati ambayo imetobolewa vibaya, ambayo haijapondwa vizuri. Unafikiri kwamba huyo mwanaume Daudi ndo atakuwa mwanaume wa maisha yako? Unafikiri kwamba eti atakupenda na kukujali na kupa kila kitu ambacho unafikiria katika maisha yako? Oh, nilikuwa nimesahau kwamba wewe ni mtu wa vitu vidogo visivyokuwa na thamani.
Mimi nadhani ningekuwa ni wewe, ningekaa mbali na kufanya vitu vyangu vingine. Wewe, sikiliza nikwambie kabisa, mimi sina shida na wewe. Nenda kajitafutie maisha yako, damu kubwa. Nenda kafanye kazi kwa Wahindi huko zinapatikana kazi. Nenda kadeki majumba ya watu kama una hela ya kula, hela ya kulipia tu nyumba inakushinda. Wewe si unasema mzuri? Mzuri gani unashindwa mwenyewe kujisimamia maisha yako? Niache mimi na Daudi hapa ndo nimefika na nituliza nyongo.
Subutu kunipiga tena, unanipiga vibao mimi dada yako?
Tena ningetakiwa nikunyonge kabisa. Wewe hujanipiga? Au dada tu ndo anatakiwa mpige mdogo wake? We, usinipige kwa makosa sio kuwa nayo. Nenda Kisuza, nenda kajitumikishe huko.
Ni nani amekula kile chakula hapa jamani? Na hicho chakula kilikuwa na mafuta, hakikuwa kitamu. Vyakula vinatakiwa vipungue mafuta. Kwani hamsikii siku hizi mafuta ni yanaleta ugonjwa wa moyo, eh? Hamsikii mafuta yanaweza kumzuru binadamu? Ni nani amekula chakula? Anayeonekana mbele yako mtukufu, bibi mtukufu wa mjukuu anayeolewa, anayeoa, sio anaolewa. Shachanganya na akili yangu yenyewe, unanichanganya. Umekuja hapa yani umenifurishia hicho kifua. Wewe una matatizo gani? Mimi ni mamako mkwe. Sijui wewe mama unatafuta nini katika maisha yangu jamani. Kila nikijitahidi kunyamaza, unakuja tu na kuzungumza tu, unakuja na kunichokonoa. Chakula kimewekwa, chakula changu hapa, na nilimwambia yule mfanyakazi aweze kukiweka hapa. Umekikuta chakula na kuparamia, na wewe cha kwako umeshakula tena. Hivi wewe ni mtu wa namna gani wewe, eh? Unafikiri hapa yani unakula kama mchwa kama mchwa? Mama mkwe wa nani? Nitafute nini tena? Kuna kitu gani cha kutafuta? Una kitu gani ambacho unaweza kunipa mimi eti nikaanza kutetemeka makana? Na kujua wewe ni mtu wa mkono wa birika, hutaki kuona watu wanakula vizuri, wanakunywa, wanacheka. Kuna kitu kinakuwa kinakuumiza, unatamani hata ufumuke. Tekeleza nikwambie, we mwanamke sia. Hivi unajua Frank aliwahi kupata mwanamke mrembo, eh? Lakini dawa ulizomwekea mpaka akakuoa wewe, hatushangai. Lakini shukuru Mungu hawa watoto wake Frank anawapenda. Huyo Robert ndiye aliyeniletea mikosi huku nyumbani kwangu. Ameniletea watu wasiofaa, ameniletea vijizi. Yaani mtu anaingia tu jikoni kwa mtu na kuanza kula. Wewe kama mgeni ulitakiwa kukaa kule, na kama ni mama mkwe ambaye unajiheshimu ungekaa na kusubiri kupewa. So unaingia kila mahali na kuvamia vamia tu. Chumba kilichobaki ni chumba cha mtoto wako, hata haya uoni. Halafu nataka kusema vitu gani? Frank alifata, angemoa huyo mwanamke basi. Hilo pua kama bamia unamkunjia nani? Yaani ni mimi Makana unanikunjia na kunipunyulia punyulia pua. Pua limekaa kama bamia. We mwanamke, hebu toka, nakwambia nitakula kila kitu, hata kama haya magazeti yanalika, kama vyombo yanalika, nitakula.
Nataka nikikuone ukiwa unatetemeka na kufumuka, na mpaka nitakapotoka hapa utajifunza namna gani ya kuweza kuishi na watu. Peleka ujinga wako huko, ulivyokuwa mbaya, umechunda. Hata mimi mwenyewe ni mzuri kuliko hata wewe. Kusema la ukweli mwanangu, nashukuru namna unavyonitunza, nashukuru namna unavyoenda mbali zaidi kuweza kunihudumia. Lakini mwanangu, naona kama narudisha maisha yako nyuma. Naona kama vitu vyako vingi vinakuwa viendi. Lakini pia naona kama umeingia unyonge baada ya kusikia kwamba Robert amekaribia kuoa. Bado mama, ulikuwa unatamani kuwa na Robert? Eh? Bado ulikuwa moyo wako huko kwa Robert? Si ulishasema kwamba yule kijana huna mpango naye? Yaani mama yangu unawazaga vitu vingine sijui hata unavitoa wapi mama. Mimi nawezaje kumwaza Robert? Robert ana maisha yake, hakuna mahali popote ambapo tuliwahi kufika mimi na Robert. Tulibaki na urafiki wetu tu wa mbalimbali hivyo. Mama, Robert anaweza kumuoa mtu yoyote anayetaka. Mama, na mimi nina maisha yangu, sijui kwa nini unaweza kufikiri kwamba mimi naweza kuathirika na Robert kuoa. Ah, hapana. Lakini pia mama, mimi nina boyfriend wangu. Simuelewi. Hebu niambie, ni nini ambacho kimetokea kwako wewe na boyfriend wako? Unajua mwanangu, nilidhani ni haya mambo ya Robert. Unajua mtu anaweza akawa anaongea kitu kingine na anachokiwaza ni kitu kingine. Ndiyo maana nilitaka kujua. Mwanangu, hebu niambie, ni kitu gani kinachoendelea? Ni kipi kinachokupa mawazo? Mimi mama yako niko hapa, nitakusaidia. Najua mahusiano yanaweza kuwa magumu wakati mwingine, lakini mimi nina experience. Mama, unajua tulikuwa tumekubaliana baadhi ya vitu, lakini namuona mwenzangu anaenda kinyume, na hata nikimwambia, yani ni kama vile anielewi. Amebadilika sana mama. Mwanzoni tulikuwa tunaenda vizuri, hata tukikaa na kuzungumza, unaona kabisa anazungumza vitu vinavyoeleweka, lakini sasa hivi ni kama mimi mwenyewe ndo nimebaki katika ile njia, ni kama mimi mwenyewe yani ndo nimebaki kule, simwelewi mwenzangu. Mama, hata kama ana mwanamke mwingine angeniambia. Mwanangu, hebu kuwa makini na mahusiano ya sasa. Unajua kabisa mimi sijui huyo mtu wako ni mtu wa namna gani, kwa sababu hujawahi kumleta hapa nyumbani, lakini angalia vitendo anavyokufanyia. Eh? Mama, hebu mchunguze, usije ukakuta ana mwanamke mwingine. Na hata kama akikwambia sasa hivi ana mwanamke mwingine, ni nini ambacho utakachokifanya mwanangu? Inabidi uwe makini sana, kwa sababu hasira zisije zikakupitiliza, baadaye mkaja mkaumizana. Lakini pia ukiona sio anakuheshimu ama anakupenda kwa dhati, unaweza kuachana naye. Yawezekana Mungu yupo wa kwako ambaye amekuandikia. Afadhali angekuwa anapokea simu yangu mama. Hapokei simu yangu. Nimemwandikia message hajibu. Najua kwamba yuko mzima. Meseji zinaingia na zinaonekana kabisa hizi meseji zimesomwa. Mama, ni dharau ya aina gani hiyo? Mtu ambaye mimi nilimpenda na alinipenda, lakini leo hii anakuja kunifanyia hivi. Ah, angeniambia basi kosa langu liko wapi, kuliko kuachwa bila kuwa na taarifa kamili. Huyo sio wa kumtilia maanani mwanangu. Hebu kuwa makini na huyo kijana, na hupaswi kukaa kwa unyonge namna hii eti kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi hayapo ili kuweza kututesa. Mapenzi yapo ili tuweze kufurahia.
Hii harusi haiwezi kufungwa bila mzee wa jando na unyago hajafika. Wanawezaje kumfungisha kijana ndoa hivyo? Hizi nyumba sijui ndo hizi? Zitakuwa ndo hizi. Halafu wanataka kusema kitu gani? Jando na unyago ni lazima viwepo. Lazima mtu aweze kufundishwa namna gani ya kuweza kumtunza mwanamke, kukaa na mwanamke. Usikuleta mambo ya ajabu. Wanaleta usasa hapa. Babu, nimeshaingia mjini. Geti si ndo lile pale mbele.
Na wewe ni nani? Unaenda wapi? Mbona umevaa mtulinga? Sasa wewe unataka kunijua mimi ni nani? Unataka kunijua mimi ni nani alafu ufanye kitu gani? Eti hapa si kuna paza paza. Kuna harusi inafanyika tena ya kijana wetu. Mimi nimetoka huko nilikotoka. Nimeamua kuja hapa kwenye paza paza. Maandalizi nasikia ni bwewere. Yaani nawezaje kukaa huko kwekwereke? Mwana kwekwereke niache kuja hapa kuweza kula. Eti
Alafu unaniuliza mimi ni nani? Unajua naweza nikakutawanyisha ubongo, kichwa na masikio mzee. Sikiliza nikwambie, mtu mzima. Mtu mzima kama mimi. Hapa waruhusu watu wa namna yako. Hii nyumba ni safi jamani. Wanakuja watu wa ajabu ajabu. Hey, mnatoka wapi jamani? Yaani umevaa kiboksi maandazi alafu unataka kuingia ndani. Eh? Wewe mzee, umesuka na umeenda kusuka na manywele ya wanawake. Unataka uingie ndani. Ukafanye nini? Harusi ya nani? Ai, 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 hii harusi imeingiliwa sasa. Nilichokuja kukifata hapa ni ufungue huo mlango. Wacha kunipigia kelele eti. Unajua nimetoka wapi? Huyo mwenye nyumba ananijua, mimi ni ndugu yake. Huwa ananitumia hata pesa za matumizi. Unataka nikusambaratishe na bomu? Hey, wewe mlinzi wa getini, lakini unaniuliza maswali ya ujinga. Uone mimi kama vile ni babu wa huyu ambaye anakwenda kuoa. Unioni kama babu? Hmm? Turangi tunakuja kwa mbali. Tunachanganyika. Yaani nakwambia tena nyumba imeingiliwa. Eh? Hii. Sasa tutaaminije huko uliko pita hujapita kwamba eh? Huko ulipo tokea hujatokea kama vile unataka kupasua watu. Ah, ni vitu gani hivi unavyotaka kuleta? Hivi vitu hivi mimi sivielewi kabisa. Ah, jamani. Jamani, jamani, jamani. Wacha mimi niende bwana. Huko watakuwa wananisubiri kwa sababu mimi ndo mzee wa mila. Wanasubiri niweze kufanya mila ili huyo kijana aweze kuolewa. Jando na unyago.
Ah, umempata kiboko yako sasa. Ulizoea kutupigia kelele na tukawa tunakunyamazia ukatuona kama wapuuzi. Kwa sababu hatukupenda uswahili kama wa kwako. Roho mbaya kama ya kwako. Kujikuta kila kitu wewe unakijua. Ah, hatukutaka hivyo. Lakini Shangazi Makana naona anakukanda vile inavyotakiwa. Na nafurahi kukuona umebumba. Tena umejificha nje ukiwa unamkimbia. Huyo ndo dawa yako. Itabidi akae hapa kwa muda mrefu ili akurekebishe tabia.
Hivi wewe sijui una matatizo gani jamani? Una matatizo gani we msichana? Eh? Huwezi kukaa huko ukatulia, lazima uje hapa na kuanza kuniongelesha. Nimekuja kupigwa na hewa, nipate hewa safi, kwa sababu huyo unayemwita shangazi yako alichafua hewa nzima jikoni, nilishindwa kukaa. Kwa hiyo unatakaje? Huyo ni mtu wa kwanza kunisumbua mimi, hana nyuma hana mbele, kang'oka mpaka nywele za utosi, anajaladia jaladia tu.
Utajitetea vile unavyotaka Sia, lakini mimi nakujua vizuri. Usisahau kwamba mimi nimekujua kwa kitambo kirefu. Eh? Kula hewa safi katika nyumba waliojenga wazazi wangu, na walijenga kwa shida kweli, lakini waliokuja kufurahi ni pamoja na watu wengine wasiokuwa na shukrani. Hicho ndo kinachonisikitisha zaidi. Lakini usijali, nimekuletea mzee wa Nongwa. Nakwambia tena, vijini vyako vitapanda vyote. Huyo ndo mbambamba kabisa ana.
Hivi unachonitafuta ni kitu gani we msichana? Unachonitafutia ni kitu gani? Eh? Nimekaa nikanyamaza, nimeacha kugombana na wewe, lakini kila wakati uko katika koromeo langu. We ni mtu wa namna gani? Lakini sikiliza nikwambie wewe, mimi usije ukaniletea upuuzi kabisa. Sitaki huo ujinga. Unawezaje kunifanyia mambo ya ujinga kabisa? Unanifanyia baradhuli kabisa yani.
Ninachotaka ni Sia uweze kuwa na adabu na kuweza kuheshimu watu. Huna chochote kile, lakini unamiliki tu mdomo. Unamgombeza nani? Unamfokea nani kama mtoto wako hapa? Eh? Nataka familia yangu ijae katika hii nyumba. Waje mpaka wale waliotoka kijiji cha ndani, wabibi mpaka na mabibi zake wa ndani ndani mbali.
Naona aibu jamani, mtu kakimbia kidogo avunjike miguu na baadaye karudi. Mtu huyo alikuwa anajidai kama vile mtu mwenye akili timamu. Kasimama pale nakwambia, vitu kutoka havitoki, kuongea ongei tena, biashara imeshakuwa ngumu. Mi mwenyewe nikaanza kujishangalia, kwani huyu vipi? Nini kimempata? Mbona hivyo? Mbona vitu anavyoongea mi mwenyewe sivielewi? Nongwa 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 ndo zilizokujaa.
Hivi wewe una matatizo gani? Mchawi mkubwa wewe. Nani ambaye anajua nini ambacho ulichokifanya? Kwa sababu imewezekanaje? Pointi ambazo nilitakiwa nikaziseme mimi, umeenda kuzisema wewe.
Maana yake ni kwamba ulikuwa unaniibia. Mimi ndo mwenye akili. Mimi ndo ambaye nimekufanya wewe ukashine. Hata kushine unajua maana yake? Ukang'ara. Usisahau hilo. Mwangalie kwanza. Achana na mimi, hujaniajiri kabisa. Wala hujui mimi nilifikaje hapa ofisini.
Mwangalie mwenyewe. Pua yake kama mchuchumio wa 200. Yaani unataka kuniambia wewe mimi sijui ulifikaje hapa ofisini? Sipati ndo aliyekuajiri. Nakwambia tena, mimi nitakuwa ni kama msukule wako, mzuka. Ulikuwa unaona yo Moana hajasoma, Moana darasa saba B, darasa saba B leo limekutoa nongwa. Elimu ya mtaani ni tofauti na elimu ya darasani. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Mwenzako nina elimu ya mtaani. Nimekubuu katika elimu ya mtaani.
Hivyo unajikuta nani? Unajikuta nani? Unaweza ukawa umepata huu muda mfupi tu wa kuweza kung'ara, lakini utafubaa kama vile sijui niseme kitu gani. Kwa elimu gani? Darasa la 7 ndio ya kujisifia? Elimu ya mtihani inafanywa wapi mtihani? Mtaani huko. Huna chochote kichwani. Shukuru Mungu umeotea tu leo wewe. Tena usinipigie kelele. Niache mfanyakazi ambaye nina vyeti vyangu nikafanye kazi.
Vyeti gani jamani? Yawezekana hata uliongwa. Hivyo vyeti nakwambia tena, yawezekana umevinunua, wala hata sishangai. Kwa namna ulivyo. Mambo mengi yanaweza kutokea ndugu yangu. Leo umenitoa knockout. Yaani leo umenifanya mpaka nikajisikia, kumbe mimi naweza nikawacharaza tu hapa. Mwangalie kwanza na nywele zake. Nywele mpaka zinanuka ubongo. Mangi, ngoja mimi niende. Nikuja kupata udambu. Mangi. Angalau hata tumbo leo limesikia vya kusikia, lakini siwezi kulala hapa. Si unajua bado hujanilipia mahari. Yaani wewe huko tu unabomoa kanisa la Bwana. Unabomoa kanisa la Bwana. Na hata kulipa mahari huwezi. Mangi, hata kubadilisha gari huwezi. Sasa tuwezaje kunioa jamani? Tuweze kufanana na hao matajiri. Sitaki kuwa na mwanaume maskini.
Hivi Mansuni, waga unafikiria maneno yanayotoka katika kinywa chako? Unajua unayemwambia hivi ni mwanaume? Hivi unafikiri kwamba wewe kwa sababu eti nakupenda unaweza kuniambia tu maneno ya ajabu ajabu? Unaweza kuniropokea vile ambavyo unavyotaka? Sikiliza nikwambie wewe Mansuni, kama unitaki ni sawa, lakini sijakwambia kwamba uanze kunipigia kelele eti sijui kimepanda hiki kimeshuka hiki, Mangi sijui wewe ni nani, sijui Mangi wewe ni kichaa, sijui Mangi. Wewe kama unaniona mimi ni mwanaume nisiyekuwa na hela, nenda kwa hao wenye pesa. Mbona kila wakati unajileta hapa?
Mangi na wewe, kwani hasira umetoa wapi? Ndugu yangu anaolewa na tajiri na mimi nataka mwanaume ambaye mwenye pesa. Mangi, sitaki mwanaume ambaye anamiliki tu ndevu. Nataka utafute pesa Mangi. Sasa mimi ni mwanaume ama ni mwanamke? Inabidi unitunze. Rangi yangu isififie, nisifubae. Watu wakafikiri kama napata manyanyaso. Mangi, inabidi unielewe. Yaani unakasirika eti kabisa.
Mansuri, kama unaona Mangi sikutoshelezi, unaweza kwenda kutafuta wanaokutosheleza. Nilishakwambia kwamba mimi siwezi kwenda kuiba au kunyonga mtu ili niweze kuja kukufurahisha wewe. Kama ufurahi kwa hiki kidogo ambacho ninachopata, basi unaweza kutafuta huyo mtu ambaye atakaye kupatia vikubwa. Lakini mimi Mangi siwezi haki ya Mungu kunyonga mtu. Kazi yangu naijua na nilisha kuweka wazi kila kitu. Sasa hivyo vitu vingine unavyoniambia mimi sijui mama. Tafuta tu, sije ukapasua moyo wangu kwa mapenzi ambayo ya kunipelekesha.
Jamani Mangi, yani hata upigania hata kidogo. Yaani kwa hili jiwe la dhahabu ulilolishikilia, yani unashinda kabisa kulipigania. Hata kusema kwamba nitapambana. Hizo pesa hazitoshi Mangi. Huo ndo ukweli wa mambo.